Karibu sana, karibu sana. Unaweza kutuelezea mada yako halafu unaweza kuanza tafadhali.
Ndio. Asante, asante mwalimu. Leo nitaongea kuhusu vyakula mbalimbali katika nchi ya Kiswahili kwenye Afrika Mashariki na jinsi ya kupika. Katika Afrika Mashariki kuna utamaduni na wakabila mingi tofauti. Ingawa kuna watamaduni tofauti, watu wengi wanakula vyakula sawa. Nitaongea vyakula nimependwa. Kwa mfano, sukuma wiki, ugali, supu ya nyama ya mbuzi, chapati, sambusa, pilau, ni githeri. Sawa.
Ndiyo.
Ingawa kuna wote sana, hizi ni nimependwa. Nitaongea kuhusu vyakula nilipika mwenyewe baadaye kutembelea nchi ya Kenya.
Vizuri sana.
Ndio vyakula ya sukuma wiki, ugali na supu ya nyama ya mbuzi. Ndio. Pole. Kwanza, ili kupika sukuma wiki unahitaji viwanja ya sukuma wiki, vitunguu, nyanya na maji na kukata mboga. Chukua sufuria na kuweka juu ya pasha moto. Sufuria lini moto, ongeza vitunguu na kupika saa dakika 8 hadi 10. Baada ya ongeza nyanya kwa dakika 3 hadi 5, basi ongeza maji. Ndio. Hupika kwa dakika 3 zaidi. Basi ongeza kiwanja ya sukuma wiki. Baadaye dakika ya 10 ita mwisho kwa kula. Ndio. Ujao, ili kupika ugali, chukua sufuria pia Unahitaji maji, unga wa mahindi ni kijiko kubwa.
Ndio.
Ongeza sufuria na maji sana ni kuweka juu ya pasha moto. Chemsha maji basi, chemsha maji, basi ongeza unga ya mahindi, koroga kila mara hadi uwe na msimamo mzito. Ndio.
Ndiyo.
Hakuna ikiwa no, nikiwa hakuna maji katika sufuria, ugali ni tayari kula. Ndio.
Vizuri sana, vizuri sana.
Ujao, ili kupika supu ya nyama ya mbuzi, unahitaji nyama ya mbuzi kukata kutoka duka au shambani karibu. Ndio, unahitaji sufuria, tena mboga ya vitunguu.
Ndio.
Pole, vitunguu saumu, karoti, viazi, nyanya, curry powder, ndio, chumvi, pilipili na pilipili hoho, Maggi na maji sana. Ndio. Kwanza joto sufuria na kaanga nyama. Baada ya hayo, ondoa nyama, kisha ongeza mboga kwenye sufuria na kaanga kwa dakika 5 hadi ya 10. Kisha ongeza viungo na nyama.
Kanga kwa dakika 3 hadi ya 5 zaidi.
Ndio.
Kisha ongeza nyama. Nina ruhusu kupika kwa dakika 45 hadi ya saa 1 ili nyama iwe laini laini.
Ndio, ndio.
Baada ya ni wakati kula.
Ah, vizuri sana, vizuri sana kwa kweli. Asante sana. Ninahisi hamu ya kula chakula hicho. Ninahisi ugali sukuma wiki kwa nyama ya kuku, nyama ya mbuzi, sivyo?
Nyama ya mbuzi, ndio, ndio, ndio.
Ah, hongera sana kwa kweli, ni tamu sana.
Nimependa.
Wewe bila shaka ni mpishi hodari sana.
Ndio.
Jambo.
Ujao nita tayari ya kupika chapati na githeri na oh, pole the donut, mandizi.
Ah, vizuri sana, vizuri sana.
Ndio, ndio.
Sasa kaka Kori, wewe unahitaji kufungua mkahawa mmoja pale Marekani, mkahawa wa Kiswahili. Utaandika pale ya mkahawa wa Kiswahili, utapika vyakula vitamu sana.
Ndio, ndio na nahitaji napenda mkahawa kahawa sana kutoka Kenya, ndio. Nilichukua kahawa kutoka Fairview Estate.
Ndio, ndio.
Ndio, katika Nairobi, karibu na sehemu Fairview Estate. Nilidhani, lakini biashara hapo ni nzuri nzuri sana. Ndio.
Ah, kweli kweli, ndio, ndio. Asante sana kaka Kori, Bila shaka umefanya vizuri.
Hamjambo.
Karibu sana Da Maria. Subiri tu kidogo, nitapatia kaka Kori maoni ya kazi yake ambayo ameweza kutuelezea hapa, resipi ya kupika ugali kwa sukuma wiki na nyama ya mbuzi.
Ndio.
Umefanya vizuri kaka Kori. Ila kuna baadhi ya maneno ambayo nitakuambia maana yake kwa Kiswahili pengine. Ndio.
Asante, asante.
Ya, baadhi ya maneno haya ni kiwanja cha sukuma wiki. Kiwanja ama uwanja wa sukuma wiki tunasema majani, majani ya sukuma wiki, kale leaves.
Ah, majani.
Yeah, majani.
Oh, pole pole sana. Majani. Asante, asante.
Yeah, hata hivyo kila kitu kiko sawa. Halafu pia uwe na msimamo mzito, unaweza kusema uwe mzito tu, iko sawa sawa.
Sawa, sawa.
Yeah, uwe mzito. Uwe na msimamo mzito.
Uwe
Msimamo is like a stand, yani strong view, msimamo mzito. Lakini uwe mzito, just to be strong or thick, iko sawa sawa.
Oh, sawa, sawa, sawa.
Yeah, vizuri.
Asante. Asante.
Halafu to warm sufuria or the cooking pan, tunasema kupasha joto.
Pasha joto. Sawa.
Hiyo warm, sawa. Asante sana, asante sana.
Asante.
Halafu next tunasemaje kwa Kiswahili? Next, next.
Next. Ujao.
Yeah, ujao ni next, lakini ukisema ujao unahitaji kusema wakati ujao.
Wakati ujao.
Yeah, wakati ujao inamaanisha in future. In future.
Oh, ndio.
Yeah, wakati ujao.
Wakati ujao ni next time pia.
Yeah, wakati mwingine. Wakati mwingine, next time.
Oh, wakati mwingine, next time. Oh, asante, asante mwalimu.
Yeah, ndio, ndio. Vizuri sana. Asante sana. Hata hivyo, umefanya vizuri na mimi nimefurahia sana. Hata ningependa kula ugali kwa sukuma wiki na nyama ya mbuzi jamani.
Asante, asante.
Asante sana. Dada Maria, karibu tafadhali dada Maria.
Karibu tafadhali. Ningependa kuuliza yani to allow me to show the presentation.
Sawa sawa, subiri kidogo.
Mimi nimefanya presentation fupi, onyesho fupi kuhusu mavazi ya kiasili na mitindo katika Kenya na Tanzania. I hope that nobody took already this topic.
Hapana, kaka Kori tayari amefanya presentation kuhusu, ameelezea kuhusu resipi ya kupika ugali kwa nyama na sukuma wiki.
Sawa.
Ya, unaweza kushiriki, ni tayari nimefanya, unaweza kushiriki screen yako tafadhali, Dada Maria.
Ndio, ninaweza yani oh my God. Ninashiriki.
Ya, ndiyo, tunaweza kuona.
Ah, okay. I'm trying, I'm trying. Okay.
Ndiyo.
Mavazi ya kiasili na mitindo katika Kenya, Tanzania. Nimechagua mavazi kama shuka. Yani shuka ni maarufu katika utamaduni ya Kimasai, kanga na kikoi. Sawa. Hata hivyo mimi nimefanya presentation mwenyewe, yani nimechora mapicha, unaweza kuona.
Ah, ninaona kazi nzuri sana.
Jaribu. Asante. Sawa. How to, aha. Sawa. Shuka. Wazi moja shuka, yani shuka ni maarufu sana katika utamaduni ya Kimasai na yani huvaliwa na Wamasai katika Afrika Mashariki na pia hii ni mashuhuri sana katika Kenya na Tanzania. Inaweza kuwa kwa rangi tofauti, kwa kawaida nyekundu, lakini rangi ya nyekundu ni rangi ya kitamaduni ya Kimasai. Inaweza pia kwa sasa inaweza kuwa hata kijani ama nimeona bluu. Mimi mwenyewe nina shuka ya Kimasai. Shuka moja ni nyekundu na ina miraba na pia kuna shuka nyingine nyekundu na pia ina miraba ya rangi ya bluu na utaona nitakuonyesha.
Sawa.
Na inajulikana shuka kuwa na kudumu na nguvu inawalinda Wamasai dhidi ya hali ya hewa kali katika eneo la sawana. Yaani nilipo siku moja nilipoona shuka na nimegusu shuka, kwangu ilikuwa kama nguvu na pia Nene hata. Na mimi nimeshangaa kama kwa nini Masai wanavaa hivyo. Na wakati niliposoma kuhusu hali ya hewa na hali ya maisha ya Masai, nimejua kama wao wanaishi katika sawana na pia karibu na milima na hali ya hewa hasa karibu na milima inaweza kuwa kali na unafaa kujifunika gubi gubi. Na nafikiri hii ni sababu Wamasai wanavaa shuka yenye nguvu na nene, fabrika nene. Na hiyo iko pia inaonekana kama blanketi kwangu. Blanketi na unapovaa hiyo shuka unajihisi vizuri, si baridi. Sawa. Na pia shuka ni maarufu duniani sababu wakati watu wanaona shuka wanafikiri ghafla wanafikiri kuhusu Kenya, kuhusu Wamasai. Yani shuka inajulikana duniani
Ah, ndiyo, ndiyo.
kama sehemu ya kitamaduni ya Kenya na Tanzania, hasa Masai, tamaduni ya Masai. Alafu kanga. Kanga mashuhuri sana katika maeneo ya maziwa makuu ya Afrika na pia katika eneo la bahari. Katika Kenya sijaona watu wanavaa kanga, lakini hiyo ni mashuhuri sana Tanzania. Na mara nyingi huwa na ruwaza kwa pande zote nne kinaitwa pinde, na sehemu kati na ruwaza nyingine kinaitwa mji. Kwangu ilikuwa ni kuvutia sana kwamba kama nguo kama kitenge ama wakati unapovaa nguo ama gauni unaona kama ruwaza ni sawa sawa katika kila sehemu, lakini unapovaa kanga unaona yani ruwaza ni ajabu sana kwangu, yani katika pande katika karibu na pande iko kama ruwaza nzuri nzuri ya kawaida, lakini katika kati kuna inaweza kuwa samaki ama uso ya mwanasiasa.
Ah, sawa.
Hii kwangu ni ajabu, lakini inakuvutia sana. Hii ni sehemu ya utamaduni. Ndiyo, na hiyo sehemu ya ruwaza kinaitwa mji.
Mji.
Na mji.
Sawa.
Na mara nyingi yenye chini ya ruwaza kati inaweza kuwa kuandikwa methali kwa Kiswahili au kwa Lingala katika mkoa ya Kongo. Kama hiyo ni mfano upendo na amani ametujalia Mungu, ama inaweza kuwa nyingine nyingine. Na wazo la kuandika methali katika kanga ilikuwa la mfanyabiashara Abdullah, yani wewe alikuwa kwanza, alianza kuwaza kanga na methali chini ya ruwaza mji. Na nafikiri hiyo ni wazo nzuri sana. Na pia nimesikia historia yenye watu Sijui wapi lakini nimesoma katika kitabu ama kwenye risala, yaani watu wanashuka na wanavaa kila siku, wanaweza kuwa shuka tofauti na shuka na methali tofauti, yaani kama wana na muda nzuri wanafaa shuka ya methali nzuri. Kama wao kwa muda kama wao katika mood si nzuri, wao ni wakasirika, wanavaa shuka yenye methali ya kasirika na ili kuonyesha yani watu wa jirani, yani wao ni kasirika leo, usiniguse ama usiseme chochote kibaya. Yani, lakini sijui kama hiyo ni kweli ama hiyo ni hadithi tu. Sawa.
Ya, ndiyo. Nadhani ni wakati mwingine inaweza kuwa kweli au pia ni hadithi, inategemea.
Kikoi. Yes.
Yeah.
Kikoi. Sijui sana sababu kikoi, lakini kikoi ni mashuhuri mwa wanaume wa pwani.
Subiri kidogo dada Maria.
Kikoi ni
Samahani dakika moja. Nadhani unashiriki skrini lakini sisi tunaona tu picha ya kwanza peke yake. Je, unaonyesha picha zingine?
Yes.
Hatuoni.
I don't understand. I do not understand why.
Unaweza kubonyeza kwenye picha hiyo, bonyeza kwenye picha hiyo.
Wait, I stopped.
Samahani, unaongea Kiswahili dada Maria ama Kiingereza?
Kiingereza, Kiingereza. Unaona sasa?
Yeah, ninaona.
Unaona picha nyingine. Oh my God.
Tunaona tu picha ya kwanza. Ah, ndio, tunaweza kuona, tunaweza kuona.
Ya pili? Yes. Vizuri sana. Nimeshamwambia kuhusu shuka.
Ndio.
Alafu kanga, unaona kanga.
Ndio.
Yaani kama kuna matini hapa unaweza kusoma.
Yeah, ndio.
I will not be in a hurry.
Yeah, tayari tumesoma, tumeelewa, sawa. Ndio, unaweza kuendelea katika kikoi, ulisema kikoi, sawa?
Ndio, nimekaa kwenye kikoi. Sijui nyingi kuhusu kikoi, lakini ni mashuhuri miongoni mwa wanaume wa pwani. Na pia kikoi hutumika kwa kitambaa cha kichwa na kifaa cha kubeba mtoto. Yaani inatumika hutumika nimeona mara nyingi yani wanatumia kikoi kwa kifaa cha kubeba mtoto mgongoni. Na kikoi ilitokana baada ya mabadilishano ya kitamaduni kati ya Watanzania na Wakenya na ushirika wao wa kibiashara kutoka nchi kama Somalia. Yaani nimeona kikoi yani si hutumika kwa kama gauni ama no, sana ama kitambaa ama hasa kitambaa cha kichwa. Nimeona kwamba mara nyingi kwa kawaida wanaume wanavaa kikoi ama wanawake wanabeba mtoto mgongoni na wanatumia kikoi na pia yani inawezekana ni sawa sawa na yani na Wasomali. Wasomali pia wanavaa chochote kama kikoi yani na ninafikiri ni sababu ya mabadilishano ya kitamaduni kati ya Waafrika Mashariki, wa Tanzania, wa Kenya na Wasomali. Sawa, Wasomali pia wanavaa kikoi, lakini inaweza kuwa jina lingine.
Sijui kikoi kwa Somali, lakini inawezekana yani sababu kikoi ni mashuhuri hasa mkoa wa Pwani, karibu na bahari, yani si maarufu ndani ya bara la Afrika, bara Tanganyika, inamaanisha Tanganyika.
Ah, ndio.
Mm, ndio kama hivyo.
Ah, sawa sawa.
Pia ningependa kusema kuhusu kitenge, lakini haikuwa kitenge kwenye jina la somo,
Ah, kitenge.
mada, kwenye jina ya mada, lakini kwa kitenge naweza kusema yeye ni maarufu barani la Afrika yote, na pia iko inaweza inawezekana kwa kama hiyo si mashuhuri katika Tanzania na Kenya tu, lakini katika nchi za mbalimbali ya Afrika. Kitenge ni maarufu sana, lakini hiyo si tu sehemu ya utamaduni ya Afrika Mashariki. Si kikoi, kitenge, namaanisha kitenge, na hiyo ni mwisho. Sina kitu kingine cha kusema.
Ah, sawa sawa, vizuri sana, asante sana dada Maria. Mimi na swali kama ulivyosema kwamba Masai wanavaa shuka na shuka ni kitambulisho cha Masai. Ningependa kuuliza je, baadhi ya Wamasai pengine wanafanya nini? Wanatoka pengine Afrika Mashariki wanaenda kutembelea nchi za Ulaya. Je, bado umewahi kuona Wamasai katika Urusi?
Nimeona Masai mmoja tu katika Urusi, ilikuwa nilimkuta kwenye ubalozi ya Tanzania kwenye sherehe ya siku ya muungano ya Tanzania. Ndio, na mimi sijawahi kumwona alivaa shuka. Yani sijawahi kuona, lakini katika Tanzania labda alivaa shuka sababu yeye anatoka mji moja, kijiji moja ya Kimasai katika Tanzania. Lakini hapa Moscow sijawahi kuona, sijawahi.
Na wewe, aha, ndio.
Lakini mimi mwenyewe nina shuka, yani shuka moja ni yangu, unaona shuka hiyo ni yangu na mimi nina nyingine.
Yeah.
Yes.
Ah, ndio. Hii sawa naona. Wewe ni Masai hapa. Unafanana na Masai.
Eh,
Umejifunika gubigubi, sivyo?
kweli kabisa.
Ah, asante sana, asante sana, asante sana.
Na pia katika chuo kikuu chetu nimeona kanga na uso ya Barack Obama.
Ah, ndiyo, ninaona kanga hii inasema nini? Ujumbe kwenye kanga hii unasema nini?
Hongera Barack Obama, upendo wa amani ametujalia Mungu.
Bila shaka nadhani kanga hii ilitolewa katika mwaka wakati Barack Obama alikuwa rais wa kwanza, wakati huo aliposhinda urais.
Nimefikiri hivyo sababu kanga hii mwalimu wangu ya Kiswahili amepelekwa kutoka, sijui kutoka Tanzania ama, lakini mimi nina uhakika yenye mwalimu wangu amepelekwa ni yeye.
Ah, ndiyo. Ah, sawa sawa, vizuri sana. Asante sana kwa maelezo mazuri kuhusu baadhi ya mavazi ya asili ya utamaduni wa jamii za Afrika Mashariki, na vile vile asante sana kwa kueleza kwa lugha ya Kiswahili. Ya hivi ni muhimu kujifunza kupitia kueleza, yani Wanafunzi wanashiriki katika kueleza na kujaribu kufanya mazoezi ya mambo ambayo wamejifunza. Dada Maria, nimeona kidogo tu una tatizo moja. Tatizo moja ni ngeli, lakini si sana. Tunasema uso. Unaweza kusema sentensi hii kwa Kiswahili? The face of Kenya.
Uso yangu.
No, the face of Kenya.
Uso ya Kenya.
Uso wa, hapana ya, ila tunasema wa Kenya, sawa?
Yes, this is the problem because I still don't know all the Ngeli. And I need to remember all the Ngeli and learn it properly.
Ndiyo, kwa kweli.
I very liked the lesson, this book. I liked that book a lot, and I will read it carefully. And I really liked also your explanation of some Ngeli. So nowadays I do not make any mistakes in Ngeli na Jima Ngeli, Kivingeli. Na but with others, I still have problems with others.
Sawa sawa. Okay, vizuri sana. Asante sana dada Maria. Hilo tu ni baadhi ya makosa ya kawaida ambayo watu wengi hufanya wanapoongea, wanapotumia lugha ya Kiswahili. Watu wengi wanaweza kukosea kwa sababu si kila mtu anafahamu ngeli. Yani baadhi ya watu wanaweza kukosea matumizi ya ngeli, lakini unahitaji kama mwanafunzi kujitahidi sana unapotumia maneno, unatumia maneno sahihi vizuri sana. Halafu kitu kingine ambacho dada Maria unahitaji kubadilisha ili kufanya nini? Ili kuimarisha uzungumzaji wa Kiswahili ni matumizi ya Kiingereza. Sawa?
You mean the English language spoiling my Swahili?
Hapana, hapana, hapana. Si kwamba Kiingereza kinaharibu Kiswahili chako, ni kwamba
I need to reduce maybe.
Ya, unahitaji kupunguza wakati unaongea Kiswahili. Kiswahili chako ni kizuri, na wakati unatoa maelezo ya ziada, unajua maelezo ya ziada
Yes.
ya unahitaji kutumia tu Kiswahili kwa sababu tayari wewe unaongea Kiswahili na unahitaji kuepuka au kupunguza matumizi ya Kiingereza katika madarasa, katika maongezi ya Kiswahili, sawa?
Yeah.
Ya, watu wengi ndio, watu wengi ambao wanajua lugha zaidi ya moja wanaweza kuchanganya msimbo.
Sawa.
Kuchanganya msimbo pengine tunaweza kusema ni kutumia lugha mbili kwa pamoja. Kuchanganya msimbo, pengine wanatumia Kiingereza na Kiswahili kwa pamoja. Ya, asante sana kwa maelezo, kila kitu kimekuwa kizuri na tunafurahia sana. Natumai katika mada nyingine tutakuwa bora zaidi, na tumefurahia sana kaka Kori, vizuri sana na dada Maria vile vile, asante sana, vizuri. Sasa ya ndiyo, maelezo haya yalikuwa katika jumla ya alama 30 na kaka Kori umeweza kupata alama 26 juu ya 30, ilhali dada Maria umeweza kupata alama 27 juu ya 30.
Asante.
Mtu mmoja ambaye hajahudhuria darasa ni kaka Mohamed ambayo bado hajahudhuria darasa. Nadhani tutapanga muda na yeye ili aweze kufanya zoezi hili. Je, ndiyo.
Sawa.
Je, kuna swali lolote ambalo mngependa kujua, kuuliza?
I would like to ask this alama 27, what is this?
Alama 27. Alama 27 ninaweza kuandika tu hapa yani 27 juu ya 30.
What is this?
Alafu 26 juu ya 30.
Ndio.
Ndiyo, unafahamu?
I don't understand.
Asante.
Yani zoezi hili lilikuwa juu ya alama. Alama ni marks. Unajua marks?
Ndio.
Alama, lakini I understood, but what I didn't understand anything.
Nini hujaelewa? Nini hujaelewa?
Ah, these are marks?
Ndiyo, points.
Ah, this is kwa jumla kwa madarasa ama?
Ndiyo, darasa la kueleza hili darasa, sawa? Presentation.
Eh.
Yeah.
Kazi nzuri.
Yeah.
Ah, inamaanisha mimi nina 27 na kaka Kori 26.
Dada Maria.
Yeah, ni tofauti tu ni kwamba wewe umeweza kutumia presentation na mambo hayo pia inaongeza alama katika kazi yako. Yeah. Nadhani tutafanya vyema sana katika madarasa yajayo, sawa?
Sawa.
Yeah.
Asante, asante.
Asante sana basi, asanteni. Mimi nawatakia wakati mwema na wakati mwema. Ninaweza kusema asubuhi njema kaka Kori, usiku mwema dada Maria.
Asante, kwaheri.
Ndio.
Kwaherini.
Mwalimu, darasa ujao ni mwezi ujao.
Ndiyo.
Kwanza mwezi ujao.
Aha, kweli kweli. Madarasa yanayofuata yataanza tarehe 5 mwezi ujao, tarehe 5 Agosti.
Wow.
Agosti.
Ndiyo,
Wow, asante, asante sana mwalimu.
ndiyo, vizuri sana. Asante sana, nawatakia wakati mwema na mwendelee kufanya mazoezi ya Kiswahili, msikate tamaa, sawa?
Asante, sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante,
Asante sana mwalimu, asante sana dada Maria pia.
asante.
Ndio.
Tutaendelea kuwasiliana zaidi.
Karibu. Sawa.
Sawa, kwa heri.
Asanteni, kwaheri, kwaheri.